Kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema hii ambayo Mungu umetupa kibali kwa mbele zako. Watu wako tujapo sasa katika kipindi cha neno, Roho Mtakatifu ukatuhudumie na tukapate kuona uweza wako ukiwa pamoja nasi siku ya leo, na watu wako wakipokea kutoka kwako katika jina lako Bwana Yesu, amen. Ujumbe watu ambao tunausikia katika neno la imani na hatimaye maombi unasema tumefichwa pamoja na Kristo. Tumefichwa pamoja na Kristo. Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 3. Wakolosai sura ya 3 na mstari ule wa 3. Katika mistari hiyo tutaona hapo neno likiwa linanena nasi jioni ya leo. Wakolosai 3:3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni neno lililo la msingi sana katika imani yetu, na tunabudi kuchukua muda kidogo kuliangalia neno hili ambalo lipo kwa ajili ya wote waliomwamini Kristo. Biblia inaposema kwamba kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu, inazungumzia watu wale ambao wamemwamini Yesu, kwamba uhai wao umefichwa pamoja na Kristo, kwa sababu maandiko yanaeleza jinsi ambavyo awaye yeyote yule ambaye ametubu dhambi zake na kuziacha kwa kumwamini Kristo, maandiko yanasema mtu huyo amesulubishwa pamoja na Kristo, ili ule mwili wetu wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo ule mwili wetu wa dhambi, utu wa kale, unasulubishwa pamoja na Yesu. Tunakufa pamoja na Yesu pale msalabani ili tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo tunapokuwa tumekufa pamoja na Kristo katika mwili, maandiko yanasema kwamba uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ule uhai tunaokuwa nao sasa katika haki, uhai ambao tunakuwa nao sasa katika Kristo, si tena katika dhambi, bali katika haki. Uhai huo unafichwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura la 6 mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Kitabu cha Warumi sura la 6 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 8. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hiyo mtu ambaye amemwamini Kristo anakuwa ni mtu sasa aliyehesabiwa haki. Tunahesabiwa haki kwa Yesu Kristo. Tunahesabiwa haki kwa sababu ya damu yake ya ukombozi ambayo imetutakasa. Na hivyo tunakuwa ni wenye haki kwa kumwamini Kristo, sio kwa matendo ya sheria. Tunahesabiwa haki kwa sababu tumesamehewa na Yesu, tumeoshwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Sisi tumekufa Kwa habari ya mwili wa dhambi. Tumesulubiwa pamoja na Kristo ili tuwe hai katika Kristo. Warumi sura ya 3 mstari wa 25, wa 23 mpaka 25. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndiyo, wanadamu wote tunasema kwamba tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mstari wa 24 na kuendelea. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa hiyo tumehesabiwa haki kwa njia ya imani, kwa njia ya imani katika damu yake, ili sisi tuwe wenye haki na tufichwe pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni mwenye haki. Kwa hiyo ili kufichwa pamoja na Kristo, lazima na sisi tuhesabiwe haki, na tutahesabiwa haki kwa kumwamini na kwa kuoshwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu tumekufa, mwili wetu umekufa na kubatilishwa kwa habari ya maisha ya dhambi. Tumesulubishwa pamoja na Yesu pale msalabani kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapokuwa ni watu wa namna hiyo, tuliomwamini Kristo, tumekufa pamoja na Yesu, uhai wetu umefichwa pamoja na Yesu. Maana yake ni kwamba tunalindwa sasa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaolindwa na Mungu ni wale ambao wamekufa pamoja na Kristo na uhai wao umefichwa pamoja naye. Maana ni watu ambao kwa imani wamesulubishwa pamoja na Kristo kwa kutubu dhambi na kuziacha, ili tuhesabiwe haki katika yeye huyo Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunafichwa pamoja na Mungu, pamoja na Kristo, na tunalindwa sasa na nguvu za Mungu, kama jinsi ambavyo Kristo baada ya kufufuka uhai alionao sasa umefichwa katika Mungu na analindwa na nguvu za Mungu, wala hafi tena milele katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza Petro sura la kwanza na mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura la kwanza na mstari ule wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote aliyeokoka, mtu yeyote aliyemwamini Kristo, yeyote yule ambaye anahesabiwa haki katika Kristo kwa sababu amesulubishwa pamoja na Kristo, ule mwili wa mwanzo uliokuwa unafurahia kutenda dhambi, ule mwili wa dhambi umesulubishwa ili ubatilike, usitende dhambi tena. Hapo ndipo mtu anapokuwa ameokoka, amezaliwa mara ya pili. Mwili wake uliokuwa unafurahia dhambi, mwili wake uliokuwa unatumikishwa na dhambi, unakuwa umesulubishwa kwa njia ya imani pamoja na Kristo, ili mwili huo usiwe tena mtumwa wa dhambi, bali kuishi katika mapenzi yake Bwana katika jina la Yesu. Huyu mtu sasa anafichwa pamoja na Kristo, analindwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo tofauti ambayo tunaweza kuiona kati ya watu ambao wanalindwa na nguvu za Mungu kwa sababu wamefichwa pamoja na Kristo, Wa hai sasa katika Kristo, si katika uovu, tofauti na watu ambao bado hawajamwamini Kristo. Wao hawalindwi na nguvu za Mungu kwa sababu hawajafichwa pamoja na Kristo mwenye haki. Yeye anakaa pamoja na wenye haki. Yeye ni nuru, na anasema nuru na giza haviwezi kuchangamana, wala giza halimo ndani yake. Kwa sababu hiyo, wale walio wana wa nuru wanafichwa ndani yake yeye aliye nuru ya ulimwengu, ambaye ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, ijapokuwa watu wengi hawajui aina hii ya ulinzi. Ndio maana ukuta watu wameokoka ni wenye haki, lakini wanababaika maisha yao kwa sababu hawajui juu ya mpango huu wa Mungu wa kuwalinda wenye haki ambao maandiko yanasema wanafichwa pamoja na Kristo. Mtu alifichwa pamoja na Kristo, kama tujuavyo jinsi ambavyo Kristo leo aliyefichwa, huwezi kufanya lolote juu yake, huwezi kumloga, huwezi kutuma mapepo kwake, huwezi kuweka magonjwa kwake, huwezi kufanya jambo lolote lile la giza katika maisha yake, sababu amefichwa, uhai wake umefichwa, na yeye yu hai sasa milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu, lazima tujue kwamba yeye aliyefichwa na Mungu amefichwa pamoja na Kristo. Nguvu za giza, uchawi, mapepo, vitu kama hivyo, uadui wowote ule, sio rahisi kwa mtu huyo. Amefichwa pamoja na Yesu, amefichwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Amen. Kwa nini? Biblia inasema kwamba watu waliomwamini Kristo ni watu ambao wamenunuliwa kwa thamani iliyo ya juu sana, si kwa fedha au kwa dhahabu au kwa vitu viharibikavyo. Lakini mtu aliyemwamini Yesu amesulubiwa pamoja na Kristo, ameoshwa kwa damu ya Yesu. Kumbuka, damu ya Yesu ilipatikana pale msalabani aliposulubiwa, ile damu ikachuruzika, damu ambayo haikuwa na hila, haikuwa na waa, wala haikuwa na uovu wowote. Ni damu iliyo ya thamani sana, ile damu ya Yesu ambayo ndiyo iwasafishayo dhambi watu wote leo wamjiao Kristo. Wanaoshwa kwa damu hiyo ili wahesabiwe haki bure kwa njia ya imani katika Kristo. Na wenyewe Biblia inawataja kwamba ni watu walio wa thamani sana machoni pake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wa thamani sana kwa sababu wamenunuliwa au tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtu aliyeokoka, wewe si mali yako mwenyewe. Ndio maana kama si mali yako mwenyewe, wewe huna mamlaka ya kuutumikisha huo mwili wako kama upendavyo nje ya mapenzi ya Mungu. Wewe sio mali yako mwenyewe, umenunuliwa, umenunuliwa kwa damu ya thamani. Amen. Wewe ni mali ya mwingine.
Ni mali ya nani? Wewe ni mali ya nani? Wewe ni mali ya nani? Umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Ndio maana umefichwa ndani ya Kristo, kwa sababu wewe ni mali ya Kristo. Wewe ni wa thamani sana, ndio maana Kristo amekuficha ndani yake, kwa sababu alikununua kwa damu yake ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza Petro sura la kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari ule wa 18 mpaka mstari wa 19. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha au dhahabu. Maana ni kwamba thamani iliyokukomboa, thamani iliyokuokoa ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate kutoka katika mwenendo usiofaa wa baba zetu, tutoke katika hali ya maisha ya kurithi ya dhambi ya wazee wetu. Ndio maana mtu akiokoka hutakiwi tena kuenenda kwa jinsi ya mila na desturi za kwenu. Sisi si watu tena ambao tunatumikishwa na mila na desturi za wazee wetu. Tutoke katika mwenendo wa baba zetu usiofaa. Hatupaswi tena kuenenda katika matatizo yale yale waliokuwa nayo wazee wetu, magonjwa yale yale waliokuwa nayo wazee wetu, nguvu za giza zile zile walizokuwa nazo wazee wetu, laana na mikosi yao na umaskini wao. Maana hii damu ya Yesu imetukomboa ili tutoke katika mwenendo usiofaa wa baba zetu katika jina la Yesu, ili wewe upate kuwa mtu mwingine katika Yesu. Amen. Usikae tena na kutumikishwa kwa habari za mila zisizofaa, kwa habari ya mambo yasiyofaa, yale ambayo tumeyapokea kwa baba zetu, wao ambao walikuwa hawaamini, wao ambao walikuwa na magonjwa ajabu ajabu, wao ambao walikuwa wanatumikishwa na nguvu za giza, wao ambao walikuwa wanatumikishwa na umaskini na kila namna ya laana na mikosi na balaa, vitu ambavyo labda vimeambatana na koo zetu tulikotoka, vimeambatana na baba zetu tulikotoka, babu zetu, bibi zetu. Sisi tumekombolewa kwa damu ya thamani zaidi ya fedha na dhahabu, ili tutoke katika mwenendo huo usiofaa wa baba zetu, ili sasa tutembee katika mwenendo unaofaa katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hivyo ulivyo, kama bado unatumikishwa na mambo ya zamani, mambo ya kwenu, mambo ya baba zako, bibi zako, babu zako, waambie hao leo kwamba ninyi lazima mjue mimi nimenunuliwa kwa damu ya Yesu ya thamani iliyo zaidi ya fedha na dhahabu, ili nitoke katika mwenendo usiofaa wa wazee, nitoke katika laana hiyo ya wazee, nitoke katika magonjwa hayo na hizo nguvu za giza na mambo yote yasiyofaa ya kurithi. Damu ya Yesu itusafisha na kututoa katika hayo yote katika jina la Yesu, kwa sababu sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefichwa ndani ya Kristo Yesu katika jina la Yesu kwa njia ya imani. Oh, ukilitambua jambo hili utatembea kifua mbele. Wale wote ambao walikuwa wanakufuatilia wanasema wewe ni wa kwetu, wewe ni wa ukoo wetu, wewe ni kabila letu, wewe ni wa huku na huku, utawaambia no, mimi nimenunuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani ya Yesu, na kwa damu hiyo ya thamani ya Yesu imenitoa katika njia zisizofaa, hizo za ukoo, hizo za wazee, hizo zisizo na ukoo, Za kutoka kwa wahenga, mambo yote ya mizimu, mambo yote sio laana na mikosi kila namna, ambayo tunaambiwa kwamba hii ni ya kwenu, hii ni ya kwenu. Aliyenunuliwa kwa damu ya Yesu, mambo hayo yote hayamuhusu. Tumetolewa katika mambo hayo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni mtu aliye wa thamani sana mbele za Bwana, thamani iliyo zaidi ya fedha na dhahabu, au zaidi ya kitu chochote cha thamani unachokijua wewe. Thamani yako ni kubwa. Kama leo umekuwa ukisikia kwamba kuna magari ya thamani, kuna nyumba ya thamani, kuna majengo ya thamani, hata kama ni magorofa mangapi, au kuna kitu cha thamani chochote kile, ujue hakina thamani kuliko thamani ulio nayo wewe katika jina la Yesu. Na cha kushangaza ni kwamba wanadamu sasa hawajui thamani yao hiyo, ijapokuwa Mungu ametufanya sisi kuwa watu wa thamani sana, na maandiko yanaeleza jinsi ambavyo sisi ni wa thamani sana, lakini wanadamu hawajui. Na ndio maana imekuwa ni rahisi sana kutumikishwa, kwa sababu hawajui jinsi ambavyo wao ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mbele za Mungu ni wa thamani mno, na inakuwa ni rahisi sana shetani kuwatumikisha watu na kuwaonea na kuwapeleka kule na kule. Usijue jinsi ambavyo machoni pake Bwana wewe sio mtu wa kuchezewa, wewe ni wa thamani. Hakuna mtu ambaye anaweza kukiacha kitu chake cha thamani au zilizo mali zake za thamani zikachezewa na mtu awaye yeyote yule. Ayubu sura ya 28 na mstari wa 13. Ayubu 28 mstari wa 13. Mwanadamu hajui thamani yake wala haionekani katika nchi ya walio hai. Mwanadamu hajui. Watu wa Mungu hawajui thamani yao. Laiti watu wa Mungu wangekuwa wanajua thamani yao, wangaliringa na wokovu walio nao. Ungaliringia wokovu wako, ungaliringa kwamba wewe ni mtu wa Mungu, ni mtu wa thamani sana. Haijalishi machoni pa wanadamu wewe unaonekana ni mtu wa namna gani. Huenda machoni pa wanadamu wanasema wewe ni mtu mfupi, au si ni mrefu, au si wanakuangalia kwa macho ya nyama. Hapa tunazungumza habari katika macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Katika macho ya rohoni yaliyo milele, wewe ni wa thamani sana. Acha kuwasikiliza watu wengine wanaokuangalia kwa macho ya nyama kwamba labda wewe sio mzuri, wewe huna hiki, huna kile, umepungukiwa, huna kile. Lazima wewe mwenyewe ujue kwamba ni mtu wa thamani machoni pake Mungu, na ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo ndio na Mungu anatamani sana kuwa pamoja na sisi wakati wote, wakati wote awe pamoja na watu wake, maana tu watu wa thamani. Hivyo anatamani, na ndivyo anavyotaka Bwana kuingia kwetu na kutoka kwetu, tuwe pamoja na yeye, tuwe pamoja naye kwa sababu ya ile thamani. Na anasema tumefichwa pamoja na Kristo. Wakati mmoja Bwana akamwambia Yakobo, tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Alikuwa wa thamani Yakobo machoni pa Bwana, na ndivyo anavyokuwa mtu yeyote yule wa Mungu, anakuwa ni wa thamani machoni pake Bwana. Na ndivyo Bwana anavyosema kwamba atakuwa pamoja nawe na atakulinda kila uendako. Wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo sura 28 mstari wa 15. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 28 na mstari ule wa 15. Alikuwa anaambiwa Yakobo neno haya, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mungu anakuwa pamoja na watu wake wa thamani. Ikiwa mwanadamu ataharibu thamani yake, ni yeye mwenyewe. Sisi ndio ambao tunakuwa chanzo Cha kuharibu thamani yetu machoni pa Bwana, hata kufikiria mahali shetani na mapepo na maadui zetu wengine na watesi wetu wengine wakawa wanatuchezea chezea, wanaingia na kutoka, wanatufanyia watakayo. Wachawi na waganga wanatufanyia mambo ya ulozi. Ni kwa sababu sisi wenyewe tunaharibu thamani yetu inayosababisha Mungu atuondolee ulinzi wake. Oh, wewe ni wa thamani, mimi ni wa thamani, na thamani yangu niliyo nayo mbele za Bwana inamfanya Bwana awe pamoja nami kila niendako, awe pamoja na wewe kila uendako. Bwana hatakuacha wala kukupungukia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 34 mstari wa 15. Zaburi ya 34 na mstari ule wa 15. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Bwana, macho yake Mungu anapokuwa anaangalia duniani, Biblia inasema kwamba macho yake huwaelekea wenye haki. Wenye haki ni nani? Wenye haki ni wale waliomwamini Kristo, wale wanaohesabiwa haki katika Kristo, waliotubu dhambi zao na kuziacha, wamemwamini Bwana Yesu, amekuwa Bwana na Mwokozi wao. Hao ni wenye haki. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo macho yake Bwana yanawaelekea hao, maana hao ni watu waliofichwa pamoja na Kristo, wanalindwa na nguvu za Mungu. Ni watu ambao Mungu anawaangalia sana, anawaangalia sana, anawajali. Ningeweza kusema kwamba wenye haki ni watu ambao tunapendwa na Mungu, maana sisi ni watu wa thamani kubwa sana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyo. Macho ya Bwana huelekea wenye haki. Mithali sura 4 mstari wa 6. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4 na mstari ule wa 6. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Yale maandiko hayo. Usimwache Bwana atakuhifadhi, mpende naye atakulinda. Hapa ndipo kwenye shida ambayo inasababisha watu wengine tunakosa ulinzi wa Mungu. Biblia inasema kwamba mpende Mungu atakulinda, usimwache atakuhifadhi. Lakini mara ngapi watu kwa matendo yao na kwa maisha yao wanamwacha Mungu, wanamwacha Mungu. Mungu atakuhifadhi kwa jinsi gani? Sio rahisi. Tunaacha kumpenda Mungu, eh? Tunajisahau na kuacha kumpenda Mungu. Yeye naye tukiacha kumpenda, na yeye anaondoa ulinzi wake, anaondoa ulinzi wake pale tunapokuwa ni watu ambao hatutii, eh? Hatuna utii mbele za Mungu, wala hatuliangalii neno lake na kulitenda. Tunaacha kumpenda. Maana Yesu akasema kwamba mtu akinipenda atazishika amri zangu, atazishika amri zangu. Hatuzioni tena amri za Mungu kwamba ni kitu ukishika, tunaacha kumpenda. Na tukiacha kumpenda Mungu, yeye naye anatuondolea ulinzi wake. Ulinzi wake Mungu uko kwa ajili ya wamchao, kwa ajili ya wampendao, kwa ajili ya wale ambao wamefichwa pamoja na Kristo, walio ndani ya Kristo. Maana yake, Bwana Yesu asifiwe. Usimwache Mungu, usimwache. Kumwacha Mungu ni kuruhusu kuwa mbali naye. Kama kuna vipindi vinavyokuhitaji uwe pamoja na Bwana, labda ni vipindi vya neno, vipindi vya maombi, vipindi vya huduma, vipindi vya utumishi, usimwache Bwana. Watu hawajui kwamba kuacha kujihudhurisha pamoja na Bwana, kuacha kuhudumu, kuacha kufanya yampendezayo, Kuacha kujihudhurisha mbele zake, huko ndiko kumwacha Mungu. Kumwacha Mungu. Na mtu yeye ameweka tu siku ya Jumapili basi. Siku ya pili ya Jumapili, siku ya Bwana, hiyo ndio siku ambayo atakuja mbele za Bwana, atajihudhurisha mbele za Bwana, ndio siku ambayo ataonekana. Tena hata siku hiyo bado anaona kama anashikiliwa, analazimishwa. Ingewezekana labda saa 2, saa 3, kila kitu kingekwisha asubuhi, aondoke. Huko ni kumwacha Bwana. Usimwache Bwana naye atakuhifadhi. Mpende naye atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunashangaa, kwa nini mimi nimeokoka? Mbona mimi nimeokoka yananipata haya? Mbona mimi nimeokoka? Swala sio kuokoka tu, lakini unatembea katika utii kwa kiwango gani? Kwa kiwango gani? Unaweza kuwa umeokoka kweli, lakini ukawa ni mtu ambaye unamwacha Bwana. Unaweza kuwa umeokoka kweli, lakini upendo wako ni kiduchu sana kiasi kwamba unajiondolea ulinzi wewe mwenyewe. Ndio unaweza kuona leo walokole bado wanapigwa na mapepo, walokole bado wananyolewa nywele, walokole bado. Kwa nini ulinzi wa Mungu ambao wanasema kwamba tumefichwa pamoja na Kristo? Kuna tatizo gani? Tatizo watu waliokoka, mambo madogo madogo ambayo wanayafanya wanayapuuzia, kumbe hayo ndiyo ambayo yanaonekana kwamba sisi tunamwacha Bwana, hatumpendi Mungu, na hivyo Mungu anaacha kutuhifadhi, anaacha kutulinda. Bwana atusaidie tuwe na ulinzi kamili wa 100% katika jina la Yesu. Wazee waliotutangulia, tunaweza kuona jinsi ambavyo kulikuwa na ulinzi wa Mungu ambao ulikuwa sio kutiliwa shaka. Watu walikuwa wamejiamini kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wanampenda Mungu, na tena sio kumpenda Mungu tu, lakini hawajamwacha Mungu kwa lolote. Angalia watu kama kina Daniel ambao walifikia mahali wakawa hawana mashaka, wanatishiwa kutupwa katika tundu la simba, anasema nitupeni, mimi sina wasiwasi. Hakuwa na wasiwasi na Mungu wake kwa sababu hakuwa amemwacha Mungu kwa dakika yoyote, na ni mtu ambaye alikuwa anajihakikisha kwamba anampenda Mungu kwa 100%, na hivyo alikuwa na uhakika kwamba Mungu hawezi kumwacha, Mungu hawezi kuacha kumlinda katika jina la Yesu. Leo ni nani ambaye anaweza kuwa na uhakika wa jinsi hiyo vile walivyokuwa akina Daniel au akina Shadrach, Meshach na Abednego, vijana wale ambao walisema watupwe katika tanuru ya moto na hawakuwa na mashaka yoyote ile na Mungu wao, sababu walikuwa wanajua kwamba ni watu ambao walikuwa wanampenda Mungu, ni watu ambao hawajamwacha Mungu kwa lolote. Wana uhakika kabisa kwamba hata wakitupwa kwenye moto, huyu Mungu yeye naye atawahifadhi, huyu Mungu yeye naye atawalinda. Maana walikuwa na uhakika maisha yao kwamba hawajatoa nafasi yoyote yule kwa adui, wamekuwa waaminifu katika 100%. Leo je, wakija hapa watesi wetu wakasema, nyinyi mnajifanya mmeokoka, tunachochea tanuru mara 7 alafu tunawarusha nyinyi nanyi kama ilivyokuwa kwa vijana wale. Lakini yule ambaye atasema kwamba hajaokoka apite upande ule kule, hatutamtupa kwenye hiyo tanuru kama watu hawajagombea huko wanamkana Yesu. Sivyo walivyokuwa kina Daniel, walikuwa na uhakika. Lakini kwa sababu sisi ni watu ambao tunamwacha Mungu mara nyingi, ni watu ambao hatutembei katika upendo wa Mungu katika mambo mengi, ndio maana hatuwezi kuwa na uhakika huo kama jinsi ambavyo wengine waliotutangulia walikuwa nao. Kwa neno hili, kwa neno hili usimwache Bwana. Kwa neno hili usiache kumpenda Mungu wako, ili uwe na uhakika itakapotokea dharura yoyote ile, unajua ya kwamba Mungu wako atakuhifadhi, Mungu wako atakulinda kwa lolote lile katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 116 mstari ule wa 6. Zaburi 116 mstari ule wa 6. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika Akaniokoa. Bwana huwalinda wasio na hila, yaani watu ambao maisha yao sio ujanja ujanja, hawamfanyii Mungu ujanja ujanja, hakuna hila, maisha yaliyonyooka, maisha yaliyonyooka hayana kona kona. Mungu walinda watu wa namna hiyo, huwezi kuwagusa. Unaigusa mboni ya jicho lake Mungu, unatafuta matatizo, kwa sababu yeye amesema anawalinda wasio na hila. Zaburi ya 37 mstari 28. Zaburi ya 37 na mstari ule wa 28. Zaburi 37 mstari wa 28. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake, wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake, wao hulindwa milele. Hawaachi watu wake. Ulinzi wake Bwana unakuwa juu ya watu wake. Huna haja kuwa na hofu ikiwa maisha yako yamenyoka, wewe ni mwenye haki, huna mambo ya hila, huna mambo ya kona kona. Ni mtu ambaye wakati wote uko pamoja na Mungu wako, unampenda Bwana, hujamwacha Bwana. Mungu huwalinda watauwa wake milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo kuna mashaka mashaka sana kwa watu wa Mungu inapokuja kwenye swala la nguvu za giza? Kwa nini kuna hofu? Kwa nini kuna mashaka mashaka? Yakague maisha yako. Wewe ni mwenye haki? Kama ni mwenye haki, huna sababu yoyote ile. Hata kama kuna watu wanakunyoshea vidole, vidole hivyo vitawageukia wenyewe katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana amesema ni Mungu anayependa haki, wala hawaachi watauwa wake. Lakini sio hilo tu, ni Mungu ambaye kwa ajili ya watauwa wake, watu wake waliofichwa pamoja na Kristo, watu wake wanaolindwa na nguvu za Mungu. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo hao Mungu huwa anatuma malaika mbele zao. Yaani ukiwa na safari yoyote ile, Mungu anatuma malaika mbele yako. Kuna kuwa na malaika ambao wanafanya patrol. Hata kama na safari yako tunasema, natoka hapa naenda Mbezi. Naenda Mbezi. Wewe hujui. Wewe mtawa wa Mungu. Wewe mtu uliofichwa pamoja na Kristo. Wewe ambaye unalindwa na Mungu. Wako malaika wanaotangulia mbele zako kuhakikisha kwamba njia yako imesafishwa na hakuna hatari yoyote ambayo inaweza kusimama kinyume chako katika jina la Yesu. Maana malaika hao huwa wanatangulia mbele zako. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 mpaka 23. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 20 mpaka 23. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale ndipo kutengenezea. Jitunze mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi Na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaahidi kwamba wewe ukiwa mtauwa wa Bwana, wewe ukiwa ni mtu mkamilifu, Mungu atakuwa anatanguliza malaika katika njia unayoiendea, kule unakokwenda malaika wataambatana na wewe. Sehemu yetu sisi wakati tulio nao ni kuhakikisha kwamba tunakaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tumefichwa pamoja na Kristo, ni jukumu letu, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunakaa ndani ya Yesu. Amen. Ukikaa ndani ya Yesu unakuwa umefichwa pamoja na nani? Na Kristo. Watakutafuta hawatakuona, watakwenda kila mahali wakikutafuta hawatakupata. Umefichwa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Kwani Yesu leo tunamwona? Yesu leo tunamwona kwa macho? Hatumuoni kwa macho. Yesu leo tunamwamini kwa imani. Amen. Haonekani kwa macho. Bwana atakufanya vivyo hivyo, watesi wako hawatakuona kwa macho katika jina la Yesu. Watakutafuta hawatakupata katika jina la Yesu. Yohana sura ya 15 mstari wa 4. Yohana sura ile ya 15 na mstari wa 4. Hicho ndicho ambacho kinapungua kwetu, na ikiwa tutakuwa makini katika hili, matokeo yake tutayaona. Yohana 15 mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Huyu ni Yesu anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaa kwenye neno. Kukaa ndani ya Yesu ni kutembea katika neno lake, ni kuliishi neno lake. Tunapokuwa tunaliishi neno na kukaa katika neno, maandiko yanasema tunakaa ndani ya Kristo, tunafichwa pamoja na Kristo, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunapendwa kwa kuwa sisi ni wa thamani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Paulo mtume ikafika mahali Paulo mtume akasema, nimesulubishwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Yaani huyu ndio amemaliza mchezo wote. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 ameeleza yote ambayo nilikuwa ninaelezea katika somo hili. Wagalatia sura ile ya 2 na mstari wa 20. Kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari ule wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, yaani nimekufa. Uhai ule wa kwanza ule niliokuwa nao umekufa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Aha. Mwili wa dhambi umesulubishwa, umekufa, na uhai tulio nao sasa katika Kristo ndio ambao anazungumzia hapo Paulo mtume. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, kwa sababu amefichwa ndani ya Kristo, yuko ndani ya Kristo. Si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Huu uhai nilio nao sasa si kama ule ambao nilikuwa nao kabla sijamwamini Yesu. Huu uhai nilio nao sasa ni wa tofauti, maana ni uhai nilio nao katika haki, katika Kristo. Nimo ndani ya Kristo.
Huu uhai nilio nao sasa nimefichwa ndani ya Yesu, si mimi tena. Hii ni imani. Yaani neno hili Bwana akufunulie na hili ili upate kujua thamani ulio nayo. Sio wewe tena yule wa zamani, wewe ni mwingine. Sio mimi tena yule wa zamani, mimi ni mwingine. Uhai huu nilio nao sasa ninao katika imani ya Kristo, sio ile kibinadamu wa zamani, yule mwanadamu wa zamani ambaye ungeweza kumchezechezea ukamloga ukamfanyia hivi na hivi na hivi. No, nimefichwa ndani ya Yesu. Uhai nilio nao sasa ni kwa imani nilio nayo ndani ya Kristo, na ndio maana ninamtumikia Kristo, na ndio maana ninamhubiri Kristo. Uhai nilio nao sasa ninao katika imani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa namna ile ya zamani nalipokuwa sina Yesu sijaokoka, nikiwa ni mtu nisiyekuwa na imani, nikitumikishwa na kuonewa na kufanya kila jambo. Hapana, huu uhai nilio nao sasa nimefichwa katika Kristo, ninalindwa na nguvu za Mungu, ninapendwa na Yesu, mimi ni wa thamani. Kwa hiyo lazima nitambue thamani yangu, na kama mimi ni wa thamani, si wa kuchezewa chezewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa thamani. Uhai ulio nao sasa unao katika Kristo Yesu. Wewe ni wa Yesu, uko ndani ya Yesu, umefichwa ndani ya Kristo, unalindwa na nguvu za Mungu. Oh, mtu wa Mungu, changamka, changamka. Wewe sio mtu wa kawaida. Unajua, nakumbuka imani yangu niliyokuwa nayo wakati ule wa nini, wa uposo, Wakati ule wa upendo ule wa uposo, nilikuwa na imani kama kichaa fulani hivi. Yaani mpaka nilikuwa najiona kabisa kwamba mimi ni mtu mwingine, sio yule wa zamani, ni mtu mwingine ambaye nataka niende kwa viwango vingine, maisha yangu yawe ya namna nyingine. Kama kule nyuma nilikuwa napata shida shida na dhiki dhiki, sasa mimi ni mtu mwingine wa thamani nyingine niliyefichwa ndani ya Kristo Yesu. Maisha yangu ni ya namna nyingine. Lazima fikra zako kwanza zibadilike. Kama hujabadilika kifikra, fikra zako ni vile vile. Hata kama leo ukiambiwa kwamba uko ndani ya Kristo, umefichwa ndani ya Kristo, si unalindwa na nguvu za Mungu, kama fikra zako hazijabadilika utabaki pale pale, maana maneno hayo hayatakusaidia. Hii kauli inatakiwa ibadilishe kwanza akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuwaza tofauti na jinsi ambavyo ulikuwa unawaza mwanzo. Usiwaze kama yule mtu ambaye ulikuwa unaonewa, yule mtu aliyekuwa dhaifu, yule mtu aliyekuwa mnyonge, yule mtu ambaye ulikuwa huna kitu. No, wewe sasa si yule. Wewe sasa uhai ulio nao ni uhai wa namna nyingine. Maisha ulio nayo ni maisha ya namna nyingine. Wewe ni wa thamani sana mbele za watu, mbele za Mungu wewe ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo yalivyo maisha yako. Si mtu ambaye unatakiwa uonewe na magonjwa, sio mtu kulalamika lalamika tu, oh, jamani mimi maisha haya. Hiyo sio imani. Imani yako inatakiwa ionekane tangu kabla chochote kila kijaanza kuonekana katika macho yako. Fikra zako zimebadilika, imani yako imebadilika, na namna yako inatakiwa ibadilike. Usemi wako ubadilike, imani yako ibadilike. Uanze kuona kwa namna ya tofauti, uanze kuwaza kwa namna tofauti, uanze kuona maisha yako yako katika namna tofauti, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na uhakika wa kuishi maisha mazuri, maana niliujua uzuri wa Yesu, nikajua kwamba nimemwamini Yesu, kumbe Yesu amenihamisha na kunitoa katika maisha yale ya mwanzo. Sasa hivi amenificha, niko pamoja na yeye. Mimi ni wa thamani sana machoni pake, thamani iliyo zaidi ya dhahabu na fedha. Kwa hiyo nina mali hapa nilipo iliyo zaidi ya fedha na dhahabu zote ninazozijua, katika jina la Yesu, kwa sababu maisha yangu yamebadilishwa. Ni swala la muda tu, hayo yataonekana katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu. Maana mimi ni wa thamani, wewe ni wa thamani, na kama wewe ni wa thamani, hupaswi kuishi maisha hayo. Na ni swala tu la muda, maana mabadiliko yanakuja pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la muda, lakini lazima kwanza fikra zako zibadilike. Wewe sio mtu wa kuumwaumwa, wewe ni mtu wa thamani. Hayo magonjwa lazima uyaambie yaondoke, hayawezi kukaa kwako. Wewe umefichwa pamoja na Yesu. Hayo magonjwa hayawezi kuja mahali alipo Yesu. Hayo matatizo yanatakiwa yaondoke. Wewe umefichwa ndani ya Yesu. Wewe uko ndani ya Yesu. Yesu yuko ndani yako. Lazima utoke mahali ulipo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua, lazima tuishi kwa imani, tusienende kwa kuona. Ikiwa tunaenda kwa kuona mpaka uone, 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 wewe hauko pamoja na Yesu. Lakini Yesu alishatueleza kabla kwamba maisha yetu yakoje, sisi ni nani, ni watu wa namna gani. Unatakiwa utoke kwanza katika ulimwengu wa roho. Toka mahali ulipo, hamia pale ulipofichwa na Yesu. Toka hapo ulipo, nenda kule ambako Yesu amekupeleka, amekuficha. Ujione umeondoka kabisa hapo. Hapo ulipo sio kwako, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaliamini neno hili? Wangapi wamelielewa neno hili? Unapokuwa mtu namna hiyo, ugonjwa ulio nao unajua kwamba hapa tulipo sio mahali petu, tunatakiwa tuondoke. Huyu mtu amefichwa pamoja na Yesu, sisi hatuwezi kukaa mahali alipo Yesu. Umaskini ulio nao unasikia, unaelewa kwamba hapa sio kwetu. Huyu mtu, huyu sio yule wa mwanzo, huyu ni mwingine aliye ndani ya Kristo, aliyefichwa pamoja na Kristo, anayelindwa na nguvu za Mungu. Hapa sio kwetu. Utaanza kuona mambo yanaanza kubadilika yenyewe katika maisha yako katika jina la Yesu. Utaanza kuona afya yako inaanza kubadilika yenyewe katika jina la Yesu. Maana unaishi katika ulimwengu wa roho. Yale yaliyo katika mwili yatakufuata kule katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaliamini neno hili? Unaliamini neno hili? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Yaambie maisha yako. Waambie wale ambao walikuwa wanakuona kwamba wewe ni wa kawaida. Waeleze wale ambao walikuwa wanakufatafata, wanakunyanyasa, matatizo hayo na magonjwa hayo na hizo nguvu za giza, zieleze. Zinatakiwa zijue kwamba wewe si yule, wewe ni mwingine katika ulimwengu wa roho, katika imani. Wewe ni mwingine uliyefichwa ndani ya Kristo, uliye pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Hayo hayana sehemu katika maisha yako, maana wewe ni mwingine, wewe ni mwingine. Uhai ulio nao sasa ni kwa imani iliyo katika Kristo, sio kule katika mwili kule ulikokuwa mwanzo. Come on, njoo mbele za Bwana, omba, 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 omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Waambie hao.